Ligi Kuu ya soka Tanzania Bara iliendelea hapo jana kwa mchezo mmoja kupigwa. Mchezo huo uliokutanisha Wanankurukumbi Kagera Sugar ambao walikuwa wakiwakaribisha Simba Sports Club, na mchezo huo kutamatika kwa Simba kushinda bao 5-2 na kufanya kufikisha alama 34 ambazo zinaifanya Simba kukaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Kwa miaka mitatu sasa Simba ilikuwa ikipata sana shida kupata ushindi kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, lakini kwa hapo jana Simba iliweza kuvunja mwiko huo na kupata ushindi mnono wa bao 5-2, na huu ndio unakuwa ushindi wa kwanza mkubwa kwenye Ligi Kuu msimu 2024-2025 mpaka hivi sasa. Kagera Sugar wao kwenye mchezo 15 waliocheza mpaka hivi sasa wana alama 11 wakiwa wameshinda michezo miwili tu na kutoka sare mitano na kupoteza michezo minane. Kwenye mchezo wa jana, kinda wa klabu ya Simba Ladack Chasambi alikuwa kwenye kiwango bora sana, ambapo alihusika kwenye mabao matatu akiwa ametoa pasi za usaidizi tatu. Pia mshambuliaji Steven Desse Mukwala alifunga mabao mawili hapo jana. Vile vile ligi hiyo itaendelea tena leo hii kwa mchezo mmoja kupigwa kwenye uwanja wa KMC Complex. Wananchi wao watakaribisha Wajelajela Tanzania Prisons na mchezo huo utapigwa majira saa 10 kamili jioni. Yanga ipo nafasi ya tatu ikiwa na alama 30 baada ya michezo 12, na mchezo uliopita walishinda bao 3-2 dhidi ya Mashujaa. Yanga itaendelea kumkosa golikipa Djigui Diarra ambaye bado ni majeruhi. Tanzania Prisons ipo nafasi ya 14 wakiwa na alama 11 baada ya michezo 14. Klabu ya Mamelodi Sundowns imemsimamisha kocha wa timu ya wanawake Jerry Tshabalala ili kupisha uchunguzi wa tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wasichana wa timu hiyo, ambapo inadaiwa kocha huyo amekuwa akiingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya wasichana ikiwa wasichana wako uchi. Kwa mujibu wa taarifa ya klabu hiyo, wachezaji wa timu hiyo wamemlalamikia kocha huyo kutamka matamshi yasiyofaa ikiwemo kuwauliza ni mara ngapi huwa wananyoa sehemu zao za siri. Vile vile kocha huyo anatuhumiwa kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya timu hiyo na kugoma kutoka hata kama wachezaji hao wapo uchi wa mnyama, jambo ambalo linatafsirika kama unyanyasaji wa kijinsia. Sundowns imempatia kocha huyo likizo maalum kupisha uchunguzi huo, huku ikielekeza mawakili kuchunguza madai ya mwenendo usiofaa wa kocha huyo na kutakiwa kuripoti mara moja kabla ya kuchukua hatua stahiki. Ukisikia mpira wa miguu na nyakati ngumu, basi watazame Manchester City. Hakika mpaka hivi sasa hawajui nini kinaikumba timu hiyo, na kama ni majeraha, hii sio timu ya kwanza wachezaji wake kupata majeraha. Ndiyo imekuwa kama mazoea, kila timu inayokuwa inakutana na Man City inaenda kuchukua alama. Hapo jana kunako mchezo wa EPL, Man City alipokea kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa Aston Villa. Aston Villa wao walipata bao la kwanza dakika ya 16 kupitia kwa mshambuliaji wao Jhon Duran dakika ya 16 na kupata bao la pili kupitia kwa Morgan Rogers dakika ya 65. Vijana Pep Guardiola walisubiri mpaka dakika za nyongeza kupata bao la kufutia machozi kupitia kwa Phil Foden. Man City wapo nafasi ya sita wakiwa na alama 27 baada ya michezo 17. Aston Villa wao wapo nafasi ya tano wakiwa na alama 28. Man City kwenye michezo 12 iliyopita ya mashindano yote wameshinda mmoja, sare mbili na kupoteza 9. Michezo mingine ni Crystal Palace walipokea kipigo kizito kutoka kwa Arsenal cha bao 5-1, huku West Ham United wakitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Brighton. Brentford wao walipigwa bao 2-0 na Nottingham Forest. Pia ligi hiyo itaendelea tena leo hii, vijana wa Arne Slot watashuka dimbani wakiwa ni wageni wa Tottenham saa 1:30 jioni. Liverpool msimu huu wamekuwa bora sana mpaka hivi sasa wanaongoza ligi wakiwa na alama 36 na wakishinda leo hii watakuwa wamejiweka kwenye nafasi nzuri ya kutwaa ubingwa. Tottenham Hotspur wao wapo nafasi ya 11 wakiwa na alama 23. Michezo mingine ni Everton watakuwa wenyeji wa Chelsea the Blues. Manchester United wao watakuwa wenyeji wa FC Bournemouth. Fulham watawakaribisha Southampton. Kule nchini Hispania jana kulikuwa na mchezo mkubwa mmoja uliokutanisha Barcelona dhidi ya Atletico Madrid na mchezo huo kutamatika kwa Barcelona kupoteza kwa bao 2-1. Barcelona ndio ilikuwa wa kwanza kupata bao dakika ya 30 kupitia kwa kiungo wao Pedri, lakini pia Atletico Madrid walisawazisha dakika 60 kupitia kwa kiungo wa Argentina Rodrigo de Paul. Dakika za nyongeza Atletico Madrid walipata bao la pili na la ushindi kwenye mchezo huo. Barcelona hivi sasa wanashika nafasi ya pili baada ya michezo 19 wakiwa na alama 38. Atletico Madrid wao wanaongoza wakiwa na alama 41.
Leo pia Real Madrid wanashuka dimbani kuwakabili Sevilla saa 12 na robo jioni. Madrid wakishinda mchezo huo watafikisha alama 40 na kuwa nafasi ya pili huku wakiwa nyuma mchezo mmoja dhidi ya Barcelona. Hii ni Itigi TV na mimi ni Ramadhan Hassan.